Mfumo ambao utapokea maji baada ya maji kutoka kwenye chanzo yatakuja yataingilia hapo. Hapo chini kuna bomba ambalo limezikwa, kwa yataingilia hapo.
Okay.
Tena kuna pipe kwenye center ile extraction center, yatapanda juu.
Ehe. Ehe. Sawa.
Kwa tunaweza tukapanda juu tuone jinsi ambavyo tutakuwa natumia.
Yeah. Huko 40%?
Kwa 42 sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo hiki kinafanyaje?
Kuja hapa, la kutoka hapa itaenda pale, la kutoka hapa itaenda pale. Mwisho wa siku anapelekwa kule, kuna sludge sump
Kule mbele.
kule, kuna nani vitenki kidogo. Mwisho wa siku kabisa tutakuwa na mapondi mabwawa mawili hapo kule, sasa hivi hajafunguliwa bado, pondo Mnyika.
Okay. Sawa. Okay. Kule mjini kuna matengi mengine mnajenga au ni haya ya kupokelea
Haya hapa makubwa
Kule mjini ipo ndo ya Kumnyika lita
maji?
lita milioni 2
milioni 2 pamoja na Rusuni ya lita 500,000.
Ah, okay. Ndio lile la milioni 2 liko kule.
liko kule juu,
Hilo lina milioni 6,700,000
Lile ni milioni 6.
na 700,000.
Hebu twende pale.
limeanzia chini kabisa,
Twende pale tukalione mzee hilo la milioni.
Inaanzia chini.
Hili linabeba kiasi gani?
Hili ni la milioni 7.5 na hili milioni 7.5.
milioni 15.
Huko tuna matenki ya milioni 5.
Bwana,
Kubwa haya naona.
good job.
Makubwa sana,
880.
Na mnategemea kukamilika lini kulaza?
Kulaza bomba kulingana na kikao ambacho tumekaa na mkandarasi mwezi uliopita, ameahidi kwamba atamaliza mwezi
Itakuwa amesha
kulaza bomba la kupandisha maji.
na vituo vile vya kuchotea maji kwa maana zile DP.
Akishamaliza kulaza bomba la kupandisha maji, sasa tutaanza usambazaji wa maji, ambapo design inaendelea kutokea kwenye tenki la Rusunwe kuelekea mitaa ya Kabanga, Msambara, kutokea kwenye tenki la Kumnyika kuelekea kata ya Nyumbigwa na hizi za mjini Ruhita, Kanazi, Kiti.
Okay. Chuo hiki tunashukuru tumeona mradi huu wa miji 28 unaojengwa katika mji wa Kasulu wenye thamani ya bilioni 35.
35.
Mradi ambao ukikamilika swala la maji kwenye mji wako wa Kasulu litakuwa limeisha. Hii ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kumtoa mama ndoo kichwani, na kama unavyoona tumekagua mradi huu na kweli tumejiridhisha kwamba mradi utakwenda kukamilika kwa wakati, kwa spidi tunayoiona ya mkandarasi aliyoko site, na tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema kwa namna ambavyo ametujali wana Kasulu na wana Kigoma. Dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tatizo la maji linaisha kwenye mji huu, huu mradi ukikamilika, naamini litakuwa limeisha kabisa. Bilioni 35, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikuwahi kuziona kwa macho, nasikia kwenye matarakimu. Tunawashukuru sana ndugu zangu wa Kasulu na mkandarasi, tunakushukuru kwa namna ambavyo unatekeleza mradi. Endelea kuongeza spidi ili mwisho wa siku wananchi waweze kupata haya maji kama ulivyoahidi kwamba mwezi wa 10 wananchi watakunywa maji. Tunawashukuru sana.
Labda Mheshimiwa Katibu, na sisi tutumie nafasi hii kukushukuru. Ni kweli mradi huu ukikamilika kama unavyosema, tutakuwa tumefanikiwa kupata maji kwenye mji wetu wa Kasulu kwa 99%, maana ni kata 12 katika kata 15, na hizo tatu ni zile za Kilimani kule, na zenyewe zina mradi wao ambao unaendelea kule unaojitegemea. Kwa hiyo huu unauona kwa kweli kwa kata 12 utakuwa tena hakuna, na wamekadiria zaidi ya miaka 50. Yaani unaweza uka operate zaidi ya miaka 50. Yaani ukuaji wa mji wetu zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru, na kwa sababu yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, kwa hiyo utakapokaa na mama mwambie utekelezaji wa ilani ya CCM upande wa maji Kasulu umetekelezwa zaidi ya 100%.